Alif Lam Mim. Aya hii ndiyo aya ya mwanzo ya Suratul Baqara. Wanawachuoni wote wa tafsir wamepatana kwamba wallahu a'lamu bimuradihi, hakuna anayejua aya hii tafsiri yake nini. Wanawachuoni wote, wanawachuoni wa salaf na khalaf, madhhabu ya khalaf na madhhabu ya salaf. Ama tu kuna baadhi ya wanawachuoni walijaribu kuona ukubwa wa ile aya, wakazichukua zile herufi wakazifananisha na ukubwa wa Allah na majina ya malaika au na majina ya mitume. Alif Lam Mim, herufi tatu hizo. Lakini ndugu zangu, nikupeni faida kwanza, faida ya Suratul Baqara. Sasa imepokewa na Ibn al-Arabi kwamba Suratul Baqara ina amri 1000, ndani yake kuna amri 1000. Suratul Baqara, amri za kuamrishwa watu, kuna amri 1000. Na katika Suratul Baqara kuna makatazo 1000 na kuna hukumu ya kitu fulani kwamba ni halali au ni haramu au ni nini. Katika hukumu kuna haramu, kuna halali, kuna sunna, kuna makruhu, kuna mubaha. Tutafuta wakati tutakuja kueleza makruhu ni nini, halali ni nini, sunna ni nini. Kwa hiyo hukumu katika Suratul Baqara, Ibn al-Arabi alivyopokea anasema ziko 1000, lakini anasema kuziacha hizo hukumu ni hasara kubwa na kuzichukua hizo hukumu ni faida kubwa kabisa. Kwa mantiki hiyo, Suratul Baqara ina faida kubwa sana, mpaka imepokewa kutoka kwa Imamu Muslim anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, msizijalie nyumba zenu ni makaburi ya mashaitani, msizijalie nyumba zenu ni magofu ya nani? Ya mashaitani. Tena shaitani anayekuwa mbali na rehma, msizijalie nyumba zenu hizo. Lakini anasema anakimbia shaitani katika nyumba ambayo ndani yake inasomwa ndani yake Suratul Baqara. Yani Suratul Baqara ikisomwa katika nyumba, basi nyumba hiyo haikaliwi na shaitani. Faida ni nyingi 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 nyingi. Kuna faida za Ayatul Kursi. Ayatul Kursi ina faida kubwa sana. Utajo wake Ayatul Kursi inapatikana katika Suratul Baqara. Mwenyezi Mungu anasema Alif Lam Mim dhalika alkitab la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Dhalika alkitab ay hadha alkitab, kitabu hiki ambacho ni nini? Ni alladhi yaqra'uhu Muhammad, kitabu ambacho anakisoma Mtume Muhammad kwa maana ya Qur'an. La raiba fihi, hakina shaka ndani yake, hudan lilmuttaqin, kitabu hicho ni chenye kuwaongoza wacha Mungu. Maanake wewe kama sio mcha Mungu, je, huwezi kuongozwa? Qur'ani imekuja inawaongoza watu wote, inawaongoza Waislamu na wasiokuwa Waislamu, inawaongoza wacha Mungu na wasiokuwa wacha Mungu. Lakini kwa nini Allah hapa anasema kwamba hudan lilmuttaqin, ni chenye kuwaongoza wacha Mungu? Ni kwa sababu wacha Mungu Qur'ani inakuja kuwaongezea Qur'ani inakuja kuongezea wacha Mungu kuweza kumcha Mungu. Hivyo Allah anasema la raiba fihi, hakina shaka ndani yake, hudan lilmuttaqin, ni chenye kuongoza wacha Mungu au ni uongofu kwa wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wapi hao almuttaqin? Ni aswairina ila taqwa, ni wale ambao wanakuwa katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, imtithali alawamiri, kufuata maamrisho yake, wajtinabi nawahi, na kukatazika na makatazo ya Allah. Hao ndio wacha Mungu walioelezewa hao. Sifa zao ni zipi ndugu zangu? Wacha Mungu wana sifa. Sifa zao ni zipi? Allah hakuacha pale, akaja akaelezea sifa za wacha Mungu, akasema alladhina yu'minuna bil ghaibi, wacha Mungu ni wale ambao wanaamini ghaibu. Leo tunaswali kwa sababu eti tukaingie peponi, wala hiyo pepo hatujawahi kuiona. Tunahadithiwa tu kwamba pepo ya Mwenyezi Mungu ni nzuri, na wengine wanaswali wasichomwe, wanaogopa na makamio yanayopatikana katika moto, kwamba moto ni mkali, moto fi amadin mumaddada narun hamia. Hayo ndiyo masala ya moto. Kwa hiyo watu wanaogopa, wanakuja sana msikitini wengine kwa sababu mtu hataki huo moto. Tena mwingine anaufikiria huu moto wa duniani, anauona da, huu ndio huo utaongozwa huko, anauogopa huo duniani, anaswali anafikiria huo ndio huu. La hasha wakala, huo ni moto mwingine na huu ni moto mwingine. Huu ni moto wa Mwenyezi Mungu ambao ni mkali mno, na huu moto wa duniani ni sehemu tu, ni cheche tu, ni kijichembe tu fulani katika moto huo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa watu wakawa wanaamini huo moto, mambo ambayo watu hawatuyaoni. Watu wakaamini pepo, watu wakaamini kwamba tutakufa alafu tutafufuliwa. Mnapokufa hakuna shida, tuamini hivyo, tunaona. Lakini kufufuliwa, je, ni kitu ambacho tunakiamini tutafufuliwa? Wewe unamwambia mwenzako, bwana, angalia bwana, siku ya kufufuliwa utakuwa hivi hivi hivi, unaamini. Kwa hiyo anayeamini hivyo, huyo ndiyo mcha Mungu wa kweli. Mcha Mungu wa kweli ni upi? Alladhina yu'minuna bil ghaibi, anaamini mambo ya ghaibu, mambo ambayo yanaelezewa katika vitabu vya Qur'ani, vitabu vya Injili, vitabu vya Taurati na Zaburi na vitabu vingine ambavyo vimeteremshwa kwa mitume wengine. Mwenyezi Mungu anaendelea kutaja sifa za wacha Mungu, anasema wayuqimuna salata. Baada ya kuwa mtu ameamini ghaibu alafu anaswali tena, wayuqimuna salata ay yutuna biha bihuquqiha, wanazileta swala kwa haki zake. Yani ile swala mtu anaiswali vile inavyotakiwa, swala iliyosomwa. Mtu kakaa darasani kasoma swala, alafu anakwenda pale madrasa anafanywa practical na mwalimu, fanya hivi fanya hivi, mpaka anakuwa sawasawa, anaingia msikitini anaswali. Kikitokea kitu kinachomtatiza akiwa katika swala, tayari kashasoma na anakuwa yuko sambamba katika swala, sio anaswali Ramadhani mpaka Ramadhani, wengine Idi mpaka Idi, wengine Ijumaa, wengine mpaka atakapofurahi. Atakapofurahi siku hiyo ndo anaingia msikitini. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huo ni mtihani. Kwa hiyo ni wayuqimuna sala, ili tuwe wacha Mungu lazima tusimamishe swala. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika yale ambayo tumewaruzuku wanatoa. Manake watu wamepewa ilmu. Kuna watu wengine wamepewa ilmu, anakaa chini anatoa ilmu, anasomesha watu, watu wanajua. Lakini mwingine hakupewa ilmu ya hii ya akhira, amepewa ilmu ya dunia.
Mtihani, kwa sababu kuna vitu vingine navyo vitakuja kuhitaji hiyo dunia ili uweze kuweka mambo sawa sawa. Lakini Mtume mwisho anamalizia anasema kwamba mbora wenu ni yule anayekusanya dunia, tunafahamu, akaisahau akhira, kwa maana akhira akaifanya akaichukua akhira, dunia akaifanya kama ni sehemu kama ya nyongeza tu, sio kwamba wewe unaichukua dunia akhira ukaitupa moja kwa moja. Hivyo itakuwa haifai. Kwa hiyo mimma razaqnahum yunfikun, kuna watu wengine wameruzukiwa wana ufundi, fundi nyumba. Muona vijana mtaani hawako sawasawa, wanahangaika, unawachukua unawapa ufundi, baada ya muda mchache nao wanajipatia riziki zao za halali kwa ufundi ule. Mwingine ni fundi sijui wa kapenta, mwingine ni fundi mwashi. Basi kila ufundi ambao wewe unausomea, wa mimma razaqnahum, kila ambalo amekuruzuku Allah unakitoa. Lakini hapa wa mimma razaqnahum a'tainahum ni uwezo ambao Allah amekupa katika mali, ukazitoa mali kuwapa waliostahiki katika zaka na sadaka. Hapa ndipo ndio mahala ambapo ni husika zaidi. Mwenyezi Mungu amekupa uwezo wa mali, Mwenyezi Mungu amekupa uwezo wa fedha nyingi na miradi mikubwa. Wachukue ndugu zako waingize kwenye miradi Waislamu. Chukua pesa zako, toa zaka, toa sadaka. Wa mimma razaqnahum yunfikun. Lakini Allah anaendelea kutoa sifa, anasema walladhina yu'minuna bima unzila ilaika, na wale ambao wanaamini kile kilichoteremshwa juu yako, kwa maana ya Qur'an. Wanaamini Qur'an. Kuna watu walikuwa hawaamini Qur'an. Qala, walisema qala asatirul awwalin, walimwambia Mtume Muhammad iliposoma Qur'ani, Mtume akawaambia hii ni Qur'ani, wakasema qala asatirul awwalin, hivi ni vigano vya watu wa kale, kwa maana hizi ni hadithi za watu wa kale, sio Qur'ani, huu ni uchawi. Wakakataa Qur'ani, wakaipa nyongo Qur'ani, wakaidhihaki Qur'ani. Sasa akitokea mtu akawa anaiamini Qur'ani sawa sawa, yeye tunasema kwamba atakuwa ni mcha Mungu wa sawa sawa, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema walladhina yu'minuna bima unzila ilaika, na wanaamini kile ambacho kimeteremshwa juu lako. Walladhina yu'minuna bima unzila min qablika, au wanasema wama unzila min qablika, na kile kilichoteremshwa kabla yako. Leo sisi tukikaa tunasema kwamba alikuwepo Nabii Musa aliopewa kitabu, tunakiamini kitabu cha Musa, tunaamini kitabu cha Isa, tunaamini kitabu cha Daud ambapo ni Zabur na Taurat na Injili. Vyote tunaviamini kwamba hivi ni vitabu vya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndio katika imani antumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi, na kuamini vitabu vya nani? Vitabu vya Allah. Vitabu vya Allah sio Qur'ani peke yake, kuna Taurati, kuna Injili, kuna Zabur na